Mara nyingi tunapoanza mwaka, kwa sababu ni kipindi, ni season mpya au ni awamu nyingine, watu wengi huwa wanakuwa na mipango na malengo ya mwaka. Lakini kwa mtu wa Mungu pia unapaswa kuwa na malengo na mipango ya yale ambayo ungependa katika mwaka huu Mungu aweze kufanya kitu kwa ajili ya maisha yako ya binafsi, yani nyumbani kwako, lakini ya huduma ndani ya nyumba ya Mungu, lakini pia hata kwa jamii. Haya ni mambo ambayo kama mwanadamu unatakiwa kufanya. Na asubuhi ya leo nataka tujifunze kidogo au tukumbushane juu ya mtu ambaye tunamfahamu, Yakobo. Alifanya maamuzi kujitoa kwa ajili ya Bwana. Alifanya maazimio, alifanya azimio la kumtumikia Mungu. Alifanya azimio la kujitoa kwa ajili ya Bwana. Nataka tuanze ujumbe wa leo, ndio utakaokuwa unafungua habari ya mwaka huu, jinsi ambavyo tunavyoweza kuanza na Bwana kama ambavyo Yakobo alianza na Bwana. Fungua Biblia yako pamoja na mimi katika kutoka katika Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Kama una Biblia, naomba mwingine ashike mic ili aweze kunisaidia kusoma. Kama upo na mic katika Mwanzo 55 mstari wa kwanza mpaka 15. Kwa hiyo asubuhi ya leo tutakuwa na maneno kutoka hapo kuhusu kufanya maazimio. Yakobo alifanya maazimio ya kumtumikia Mungu peke yake katika maisha yake. Mwanzo 35 1 mpaka 15.
Biblia inasema, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akamwambia watu wa nyumbani mwake na wote uliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishie, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Basi Yakobo akafika Luzu ulio katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wote waliokuwa pamoja naye. Akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El-Betheli, kwa sababu Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Akafa Debora mlezi wa Rebeka, akazikwa chini ya Betheli, chini ya mwaloni, na jina lake likaitwa Alon Bakuthi. Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka Padan Aram, akambariki. Mungu akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa tena Yakobo, lakini Israeli litakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi ukaongezeke. Taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako, na nchi hii niliyowapa Ibrahim na Isaka nitakupa wewe, na uzao wako baada yako nitawapa nchi hiyo. Mungu akakwea juu kutoka kwake mahali hapo aliposema naye. Yakobo akasimamisha nguzo mahali aliposema naye, nguzo ya mawe, akamimina juu yake sadaka ya kinywaji, akamimina mafuta juu yake. Yakobo akapaita mahali pale Mungu aliposema naye Betheli.
Amen.
Maisha ya Yakobo ndivyo ambavyo mara nyingi yako maisha kama yalivyo ya kwetu. Maisha ya Yakobo yanaanza kwa vipindi vipindi au kwa awamu awamu. Na Mungu anaposhughulika na maisha yetu mara nyingi anashughulika hatua kwa hatua mpaka atufikishe kwenye hatima. Kwa hiyo tunaona hapa tukisoma habari zake, awamu ya kwanza kule kuzaliwa kwake, Biblia inatuambia kwamba yalikuwa mataifa mawili yanagombana, yeye na mdogo wake. Na tunaona waliendelea kuishi awamu ya kwanza walipokuwa kijana. Tunaona jambo la kwanza alilolifanya, alinunua uzaliwa wa kwanza wa kaka yake. Hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza alilolifanya kwa ajili ya kutaka na kutaka kuchukua lile ambalo ni kusudi ambalo alikusudia. Maana alipouliza na njaa, naomba unipe chakula, anasema lakini ahidi kwamba utanipa uzaliwa wa kwanza. Yakobo tunaposoma habari awamu ya kwanza tunaona ni mtu mjanja mjanja ambaye ananyakua uzaliwa wa kwanza, na tunaona kwamba akanyakua mara ya pili, akanyakua na baraka za ule uzaliwa wa kwanza. Kwa baada ya hapo tunaona maisha yake awamu hii ya kwanza anaondoka baada ya kubarikiwa na baba yake, lakini kwa njia ya hila. Tunaona awamu ya kwanza anaondoka. Anapoondoka katika safari yake anafika mahali hapa hapa panaitwa Betheli, akalala usiku. Biblia inaniambia kwamba alipolala usiku, Mungu alishuka. Aliona ngazi ikitoka mbinguni ikiteremuka na kushuka, malaika wakipanda na kushuka. Alipoamka akasema, hapa ni mahali penye lango la Mungu, ni mahali ambapo papo uwepo wa Mungu. Kwa hiyo alishtuka. Kwa hii ndiyo mara ya kwanza. Huko nyuma alikuwa anafanya hajui anayofanya, lakini hapa ndio mara ya kwanza Mungu anamtokea. Anamtokea kwanza kwa kuonyesha ngazi. Kwa akili ya kawaida tu anamwelewa Mungu kidogo, lakini Mungu ambaye baba yake alimsimulia, Mungu ambaye alisimuliwa habari za Ibrahim, Mungu ambaye alisimuliwa kwamba ndiye aliumba na mbingu na nchi, anaanza kudhihirika kwa Mungu mwenyewe. Anajionyesha kwa wazi kwa Yakobo. Anajidhihirisha kwa ngazi, kwa mawasiliano, kwamba Mungu yuko pamoja naye. Kwa hiyo tunaona katika awamu hii ni mara ya kwanza ndivyo ambapo katika maisha yetu hata sisi kwa mara ya kwanza inakuwa awamu ya kwanza ambapo huko nyuma tunakuwa hatumfahamu Mungu, tunakuwa hatujui mapenzi ya Mungu, hatumjui Mungu ni nani katika maisha yetu. Huwa anatuonyesha kwa hatua, kuonyesha kwamba ndio maana tukaokolewa. Anatuonyesha kwamba yeye ni Mungu, ni Mungu ambaye yuko katikati yetu, anayeweza kutusaidia, ambaye anaweza kutuokoa, ambaye ndiye msaada wetu. Hiyo ndio ilikuwa awamu ya kwanza. Awamu ya pili inaanza anapoondoka. Baada ya kutoka pale, alipokuwa anaondoka pale katika awamu ile, akasema, Mungu, kuna siku moja nitarudi hapa tena, na mimi nitakapokuja hapa nitakuja nikutolee sadaka fungu la 10 la yote niliyopata, nitakuja nitarudi tena mahali hapa kwa sababu nimeuona. Na alisema mahali hapa nilipopita panatisha kama nini. Awamu ya pili inaanza kutoka pale, anaenda kwa Labani, anakaa miaka 14 akiwa amemkimbia kaka yake, na anaenda kule akatumike, na kutoka huko Mungu akambariki. Tunaambiwa kwamba Mungu akambariki kwa watoto, kwa mali na mifugo na vitu vyote. Hii ni awamu, lakini ufahamu wake juu ya Mungu ulikuwa wa kawaida na ni mjanja mjanja tu, lakini anamuelewa Mungu anayemtumikia. Ndivyo ambavyo tupo mara nyingi wa Kristo tunaweza kuwa tukaendelea na awamu hii kwa muda mrefu. Miaka 14 Yakobo anamjua Mungu wake, anamtumikia, anamkumbuka jinsi Mungu alivyomtokea kule Betheli, lakini katika awamu hii tena anaanza kumwona Mungu. Anamwona Mungu akimbariki katika maisha ya kawaida, anamwona Mungu akimfanikisha, anamwona Mungu akimpa ndoa na watoto. Katika awamu hii anamfahamu Mungu na Mungu yuko upande wake, pamoja na mambo yote anayotokea, Mungu yuko pamoja naye. Kwa sababu nataka kusema hivi, mtu aliyeitwa na Mungu, Mungu huwa anaendelea kuwa pamoja naye mpaka kusudi lake ambalo Mungu anataka litimie linatimia katika maisha yake. Kwa hiyo hii awamu ya kwanza ilipopita, ile awamu ya kwanza tunasema ni awamu ya ufunuo, awamu ya kumjua Mungu. Lakini hii awamu ya miaka 14 ni awamu ya kutembea na Mungu, kujua mapenzi ya Mungu, kujua makusudi ya Mungu. Awamu ya tatu inaanza katika mlango huu tuliosoma tuna pamoja. Sasa katika hii awamu ya tatu ambayo tumeiona, ni wakati wa kuchukua maamuzi kamili. Tuna pamoja. Ni wakati wa kuchukua maazimio na kusema kwamba sasa nitakuwa mtu wa Bwana, sasa nimemjua Bwana alivyo. Unajua ilianzeje hiyo awamu? Alipokuwa anarudi sasa kwao baada ya kupata mali nyingi, alipokuwa anaenda mbele, ndugu yake ambaye aliyemdhulumu anaitwa Esau alikuwa amemngoja, anakuja na kikosi cha majeshi ya vijana 400 wanakuja kumshambulia. Kwa hiyo hapa Yakobo moyo wake ukatetemeka, moyo wake ukavunjika, moyo wake akaona hana msaada mahali pengine pa kukimbilia. Akafika hapo mahali panaitwa kwenye mto, akakaa, akaomba. Tuna pamoja. Akaomba, akamwambia Mungu, nakuhitaji, napenda nione mkono wako, napenda kuona nguvu zako. Mara nyingi tunapokuwa tumepita, si rahisi kuomba wakati mwingine, wakati tunakula na kunywa, lakini wakati ambapo mambo magumu yako mbele yetu, hatari inapotungoja kama ilivyokuwa kwa Yakobo, tunaingia kutafuta uso wa Mungu na kumwomba, tukamwambia Mungu, tunaomba utusaidie. Ndio maana hata yeye, na ndio tabia njema kwa mtu yeyote unapopita, usijaribu kujitetea, usijaribu kujipigania mwenyewe, usitegemee nguvu zako mwenyewe, kama alivyofanya Yakobo. Akasimama, akakaa, akaona kwamba sasa ni kweli kuna ndugu yake anakuja mwenye hasira, mambo hayataenda, nilifanya vibaya, nilinyang'anya uzao wa urithi wa uzaliwa wa kwanza, nilinyang'anya baraka, nitafanyeje? Akaamua kuomba. Ule mlango wa 33 tunasoma, akaomba mahali pale, akaomba. Biblia inasema kwamba ilikuwa usiku kucha, alikuwa na mzigo mzito, alikuwa na mzigo mzito, mzigo mzito. Anasema Mungu nisaidie. Akagawanya vikundi vikundi wale watoto wake na familia yake na mifugo yake, akaomba. Biblia inasema ilipofika usiku akamwambia kwamba mimi yule, wakawa maombi yale akaja kama ni mapigano, kama kuna mtu anapigana mieleka, yule mtu alikuwa ni malaika, wakaanza kupigana mieleka. Unajua, tunapoomba, tunapotafuta Mungu ni kama kufanya mieleka. Wakati mwingine tulidhani maombi ni kidogo. Maombi ya kweli ni mieleka, ni juhudi, ni hali fulani ambayo unajitoa, unaamua kuomba. Biblia inasema kwamba akajitoa, akaomba, akachukua juhudi, akasema Bwana, mimi nataka unibariki, mimi napenda unilinde, siwezi kukuacha. Yule malaika anasema kwamba niache, kuna kucha nataka niondoke. Yeye akaendelea kumng'ang'ania Mungu, akamshikilia Mungu, akamwambia siwezi kuondoka kwako, ahadi zako ni za kunibariki, ahadi zako ni kunifungua, ahadi zako ni kunilinda, ahadi zako ni kunipigania, siwezi kukuacha hata ukikueche. Ndivyo ambavyo tunavyotakiwa tunapoanza mwaka huu. Kuna mambo ambayo yalipita, kuna mambo ya kung'ang'ania. Usikate tamaa, usivunje moyo, usifike mahali ukate tamaa, lakini tunaisimama kama kanisa kumng'ang'ania kwamba hatutaacha, tutakung'ang'ania, sitakuacha Bwana mpaka unibariki. Haleluya! Ndivyo alivyoomba. Haleluya! Biblia inaniambia asubuhi kulipokuwa kunapambazuka, malaika akamwambia kwamba wewe umenishinda, niache sasa. Akasema Yakobo akasema ni kweli, nimekushinda. Kwa hiyo akamwambia nimekubariki sasa. Unajua alipombariki, Biblia inasema kwamba akamvunja upaga nguvu, akamuondoa nguvu. Biblia inasema kwamba akaanza kuchechemea na akambadilisha jina. Haleluya. Anasema kwa miaka mingi Wewe umedanganya watu, umedhulumu watu, ni kweli ulikuwa unanijua, ni kweli nilikutokea, lakini umekuwa ukitumia nguvu zako, umekuwa ukitumia juhudi zako, umekuwa ukitumia maarifa yako, ukitumia ujanja ujanja wako. Akamvunja nguvu, akasema kuanzia sasa na kubadilisha. Kama nilivyosema mwanzoni, Mungu alionekana kwake pale Betheli mara ya kwanza alipoona wale malaika wanapanda na kushuka, na hii mara ya pili akapata encounter, akaonana na Mungu kwa upya tena, sasa uso kwa uso. Haleluya! Kule aliona malaika, lakini sasa akaonana na Mungu mwenyewe, na Mungu mwenyewe akambariki na akambadilisha jina. Haleluya! Unataka Mungu mwaka huu abadilishe jina lako? Unataka Mungu abadilishe jina lako? Mwaka uliopita umehangaika, umepigana, umefanya vitu vyako vyote, lakini mwaka huu ni mwaka wako. Hebu sema, mwaka wangu ni mwaka wa kubadilisha jina. Haleluya! Mwambie kwamba ni mwaka wa kubadilisha jina la kushindwa halina nafasi, jina la kupigwa pigwa halina nafasi, jina la kukata tamaa halina nafasi. Mimi ni Israeli. Hebu sema mimi ni Israeli. Israeli ni mtu anayepokea ahadi. Israeli ni prince of God, ni mwana mfalme wa Mungu. Israeli ni mtu ambaye anapokea ahadi. Hii awamu ni, hebu sema awamu ya mwisho ni ya kupokea ahadi, ni ya kupokea mapenzi ya Mungu, ni ya kupokea yale yaliyoahidiwa kwa ajili yangu. Ndio awamu ya mwisho ambayo hii ya tatu ambayo Yakobo anapokea. Haleluya. Jina lake alipokuwa anapokea akabadilishiwa jina, jina lake akaitwa Israeli badala ya Yakobo. Ndivyo tulivyo. Mungu anaposhughulika na sisi hatua kwa hatua, kuna wakati anatubadilisha kabisa, lakini tunapoendelea kujitoa zaidi, haleluya, unapoendelea kujitoa zaidi, haleluya. Kama singeomba siku ile asingebadilika, kama singeanza kukazana na Bwana asingebadilishwa jina. Lakini Biblia inasema kwamba alimshinda Mungu kwa hoja, hoja katika maombi, hoja katika maneno aliyokuwa anazungumza, hoja za kumwambia Mungu. Akamwambia ahadi zako ulizosema, yale uliyosaidi kwa Abrahamu yatimie kwangu sasa, yatimie kwangu sasa. Mungu akasema kwamba nimekusikia. Akambadilisha jina, akamwita Israeli. Ndio maana mwambie mwaka huu nataka Mungu nibadilishe jina. Haleluya. Mwaka jana nimeishi ninavyotaka, nimeishi kwa kutokujua vizuri, lakini mwaka huu nataka niingie katika hatua nyingine, unibadilishe jina. Haleluya. Huu mlango wa 35 tuliosoma, tunaona sasa anarudi, sasa anarudi. Ule mstari wa pili, Yakobo akawaambia watu wa nyumbani kwake waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni. Kule mwanzoni tunamwona ni yeye mwenyewe na Mungu tu pamoja. Haleluya, haleluya. Kule yeye, kule tuliko, kule Betheli ni yeye. Haleluya. Huku Kanani kwa Labani ni yeye peke yake, tu pamoja. Lakini katika mlango wa 35 mambo yanageuka. Sio yeye, kwa sababu Mungu sio anambadilisha Yakobo, lakini ni Mungu anayebadilisha ukoo mzima, familia nzima, ili wawe wa Bwana. Haleluya. Na sio awe Israeli, wao wa Israeli. Haleluya. Alikuwa peke yake anaomba, lakini katika mlango wa 35 anasema sasa nataka familia yote, wote walioko nyumbani mwako, wote ambao wamependa. Kumbe katika ule msafara alikuwa na wamama wanne kwa pamoja, ana watoto 12. Katika mlango wa 14 wa 34 kama mngesoma, watoto wake wakubwa Lavi na mwenzake walikuwa wamefanya vurugu, wakaua watu. Hilo lilimletea chuki na wenyeji. Kwa hiyo hali yake haikuwa nzuri pale. Sasa anapoingia katika hatua nyingine, awamu ya mwisho ya kumtaka Mungu, haingii peke yake, anaingia pamoja na watoto wake. Nataka nikwambie, huu msafara haukuwa wa mtu mmoja, haukuwa yeye na watoto wake. Inawezekana kulikuwa watu kama 1000, kulikuwa na wafanyakazi, kulikuwa na vijana. Ule msafara Sasa katika huo msafara alijua akiendelea na msafara ambao watu hawamchi Mungu ndani yake, safari yake haiko vizuri. Ndio maana anawaambia sasa, wanapofika, wanapoenda kumwabudu Mungu, tumesoma katika mstari ule wa pili, Biblia inasema kwamba Mungu Yakobo akawaambia nyumbani watu wa nyumbani mwake wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni, msafishe, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia madhabahu huko yeye aliyenisikia siku ya shida, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Kwa hiyo hatua ya kwanza tunaona anapochukua hatua, kitu cha kwanza ili Mungu aweze kusikia ni lazima miungu migeni iondoke. Lazima miungu migeni iondoke. Inawezekana katika mwaka uliopita kwa kutokuelewa umetembea na miungu migeni. Miungu migeni ambayo walikuwa wanatembea nayo watu hawa walikuwa ni wapagani kwa ujumla, hawakumjua Mungu wa kweli katika maisha yao. Kwa hiyo katika msafara Yakobo peke yake ndiye aliyemjua Mungu wa kweli. Inawezekana watoto wake walijua Mungu aliyeumba mbingu na nchi, lakini hao wengine pamoja na mke wake Raheli, mke wake mpendwa, alikuwa anatembea na miungu migeni. Kwa pamoja vinaitwa vinyago. Kwa pamoja vitu ambavyo unaweza kuvitegemea kuliko Mungu. Miungu migeni ili katika ule msafara alikuwa nayo, naye alijua, na alijua katika awamu hii lazima vitu vyote ambavyo havimfai Mungu, vitu vyote ambavyo ni machukizo ya Mungu lazima viondoke, kwa sababu vikiwepo vinazuia safari, vinazuia uwepo wa Mungu, vinazuia utendaji wa Mungu. Kwa hiyo wote anaosafiri nao lazima waondoe miungu migeni. Miungu migeni ni miungu gani? Miungu migeni kwa sasa, zamani vilikuwa ni vinyago, ilikuwa ni hirizi, ilikuwa ni matunguli, ilikuwa ni vitu ambavyo mtu anavitegemea kwa ajili ya uhai wake. Hivyo ndivyo alivyotegemea. Kwa hiyo hivyo ndivyo alivyotegemea mtu kuliko Mungu. Miungu migeni. Kwa hiyo hatua ya kwanza wanapotaka safari, katika awamu ya pili, yeye pamoja na ukoo pamoja na nyumba yake yote walipoondoka kwenda kumtumikia Mungu, kuna vitu vya kuondoa. Hebu sema, kuna vitu vya kuondoa. Miungu migeni. Haleluya! Miungu migeni ni kitu chochote ambacho unakithamini, kinakupa nafasi, unakithamini kuliko Mungu. Kitu chochote ambacho unacho, vingine umepata kwa halali, lakini vitu ambavyo vinazuia Mungu hapati nafasi ya kwanza katika maisha yako. Mungu hapati heshima inayostahili katika maisha yako. Hiyo ni miungu migeni. Vitu vinavyochukua muda wako mwingi, vitu vinavyokuchukulia muda, vitu vinavyovithamini, vitu ambavyo vinachukua mambo yako yote, ambavyo vinaubeba moyo wako, ni miungu migeni. Hapa kwa hao watu miungu migeni tunaambiwa ilikuwa ni mahirizi na matunguli na vinyago walivyobeba. Lakini ili tuweze kumtumikia Mungu, ili tuweze kumtumikia Mungu, ilibidi miungu migeni ifanye nini? Iondolewe. Kwa sababu wanakwenda mbele za uso Mungu, wanaenda kujitoa upya, uwepo, uamsho wa kwanza kumjua. Sasa sio Yakobo tu, pamoja na familia yake. Biblia inaniambia walipoondoka, Mungu, Yakobo anaambia sasa tunakwenda kumtumikia Mungu. Mungu hawezi kuwa na shiriki. Huwa anapenda neno hili Waislamu wanatumia shiriki. Unajua shiriki? Shiriki ni kumshirikisha Mungu na mambo mengine mengine, hasa yanahusiana na uganga uganga na uchawi. Mungu hawezi kuvumilia mambo kama haya, na hasira ya Mungu na ghadhabu ya Mungu inakuja kwa wepesi sana kwa watu ambao wanategemea nguvu za uganga, nguvu za mapepo, nguvu za hirizi za mapepo na vinyago ambavyo vinaweza kuwasaidia, lakini vinaitwa shiriki. Kwa hiyo Mungu hana shirika. Haleluya! Mungu hashirikishwi na vitu vingine vyovyote. Kwa hiyo napoendelea kusema, Hebu angalia katika maisha yako vinyago ambavyo umekuwa umekibeba mwaka uliopita, ukilinganisha na hamu yako na nia yako ya kumpenda Mungu, ili uweze kufanikiwa, uweze kuona uwepo wa Mungu ndani yako na nguvu na utendaji wa Mungu ndani yako, ni lazima vinyago viondoke. Ndio maana Yakobo akaviondoa vinyago, akawaambia waondoke. Biblia inaniambia sivyo tu, si kwamba waliondoa vinyago kwa pamoja, waliambiwa wafanye utakaso, waliambiwa wabadilishe nguo, waoge kwa pamoja, na wabadili nguo zile za zamani walizotoka nazo huko. Wapi walizotoka huko? Kwa huko walikotoka, maana walivuka mto, kwamba wabadilishe nguo kwa sababu wanamwendea Bwana. Haleluya! Damu ya Yesu ndio inaweza kututakasa. Tunapomwendea Mungu lazima tufanye mabadiliko. Mambo mawili walifanya, waliondoa vinyago, lakini walibadilisha nguo zao kuonyesha kwamba wameamua kumwishia Mungu maisha matakatifu. Hebu sema maisha matakatifu. Wameazimia kumwendea Mungu na kumwishia Mungu kuishi maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu, maisha yanayomfurahisha Mungu, maisha yasiyomchukiza, kwa maisha yao, kwa maneno yao, kwa matendo yao, waishi maisha matakatifu. Wakabadilisha nguo. Haleluya! Ndio maana pale katika mstari wa pili Yakobo anawaambia wake zake na ukoo wake wote, anawaambia pale, anasema kwamba, anasema ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, mkajisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu. Biblia inatuambia kwamba wale watu wakasikia, walisikia, wakamtii mme huyu, wakamtii mtu wa Mungu huyu. Biblia inasema kwamba wakachukua miungu migeni yote. Haleluya! Mahirizi walikuwa wamebeba, vinyago walivyokuwa wamebeba, vitunguli walivyokuwa wanabeba, na vyote walivyovitegemea wakavichukua. Biblia inasema si hivyo tu, wakaondoa na hereni. Kwa pamoja tumeambiwa hivi, sivyo? Anasema waliondoa na nini? Anasema waliondoa pete zilizokuwa masikioni mwao. Kwa pamoja, kwa sababu sasa thamani ya vitu vilivyokuwa na vithamini iliondoka, thamani akawa ni Mungu. Unajua, unapoamua kujitoa kwa Mungu, asubuhi tumezungumza hapa kuhusu kujitoa, lazima Mungu apate thamani inayostahili. Kwa hiyo wale walikuwa wamevaa vitu ambavyo walivithamini, mapete waliokuwa wanathamini, miungu waliokuwa wanathamini, wakasema na hii tunaondoa, tunakupa Yakobo. Yakobo akachukua. Biblia inasema kwamba kulikuwa kuna Mwaloni akachukua matakataka yote waliokuwa nayo. Hivi vyote walivyokuwa navyo vilikuwa machukizo mbele za Mungu. Inawezekana mwaka huu uliopita, bila kujua au kwa kutokujua, umeishi maisha ya machukizo kwa Mungu. Asubuhi ya leo yachukue yale mavinyago, yachukue yale maheleni, yale mapete ambayo yamekuwa machukizo ya Mungu, yapeleke msalabani. Haleluya. Yapeleke msalabani. Msalabani Yesu afute mambo yote ili uanze mwaka vizuri. Kwa hiyo katika awamu hii aliamua kujitoa pamoja na familia yake. Biblia inaniambia wakaondoa yale miungu, vitu vilivyomchukiza Mungu, wakajitoa kila mmoja kuamua kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu, kwa sababu wamebadilisha nguo zao. Sasa kitu cha pili walichofanya, hawakuishia hapo, wakaondoka pamoja na Yakobo akiwaongoza. Biblia inasema kwamba Yakobo akajenga madhabahu. Unasikia? Yakobo akafanya nini? Akajenga madhabahu. Kwa maneno mengine, akarudi. Hatujengi madhabahu kwa mawe na kutambika na kufanya vitu vyote, kuchinja na kufanya matambiko ya ng'ombe na makondoo na kumwaga damu. Hiyo ndivyo walivyokuwa wanafanya zamani. Lakini hapa uamsho ukatokea. Unaona, katika kipindi hiki kukatokea uamsho. Kwanza wametubu dhambi zao, Wametupa vitunguli, vitu wanavyotegemea. Lakini hatua ya pili wanaenda kujitoa kumwabudu Mungu na kumpa sifa pekee mbele ya madhabahu. Yeye na nyumba yake wote wakachinja kwenye madhabahu. Wakasema sasa tunajitoa kwamba sisi tutakuwa watu wa Mungu. Hatutaishi kama mataifa wengine wataita. Hatutaishi kama watu wengine wa dunia wanavyoishi. Hatutasema kama watu wanavyoishi watu wengine. Tumekuwa watu wa Mungu. Wakamwabudu Mungu, wakamtolea dhabihu. Sisi twaweza kuazimia kama alivyoazimia Yakobo kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wa kumtafuta Bwana. Bwana ndiye atakuwa furaha yetu kuliko kitu kingine chochote. Sio fedha ulizo nazo, si watoto ulio nao, sio nyumba ulizo nazo, wala mafanikio yoyote ambayo umekuwa ukipokea. Lakini mwaka huu, haleluya, mwambie ninaazimia kama Yakobo, ninaondoa miungu na vinyago vilivyokuwepo, nabadilisha mwenendo, natoa maisha yangu kuwa maisha matakatifu. Lakini zaidi ya yote ninajitoa kukuabudu wewe. Muda wangu nitautoa kwa ibada. Nitajenga madhabahu nyumbani kwangu. Kuna watu wengine madhabahu zimeondoka katika manyumba yao. Asubuhi ya leo unaposikia neno hili, irudishe madhabahu ilikuwepo. Ile nguvu unayotumia katika mambo mengine iingize katika kumtafuta Mungu. Kajenge madhabahu nyumbani kwako, kama ni nyumbani kwako, kama ni chumbani kwako, kama ni sebuleni, popote unapokuwa, hata ofisini kwako, hebu kajenge madhabahu kila mahali utakapokuwepo. Umwambie Bwana, mahali hapa umeniweka, ninajenga madhabahu mahali hapa nilipo, patakuwa mahali pa ibada, mahali pa kutukuza wewe, mahali pa kukupa sifa wewe. Haleluya. Patakuwa mahali pa huduma popote utakapokuwepo, kama ni ofisini kwako, kama ni nyumbani kwako, popote utakapokuwa, jenga madhabahu. Hebu sema jenga madhabahu. Haleluya. Jenga madhabahu ni mahali ambapo Mungu ataheshimiwa. Haleluya. Mungu ataheshimiwa, ni mahali ambapo Mungu utampa utukufu. Haleluya. Nataka nikwambie, utakapoanza kumejenga madhabahu nyumbani kwako, mwaka utakapokuwa utamaliza, unasema nilikuwa naona mwaka umekuwa tofauti, Mungu anatembea kwa namna tofauti, Mungu anatembea pamoja nami kwa namna tofauti. Kajenge madhabahu. Haleluya. Kwa maneno mengine, alipojisafisha yeye na familia yake, alisamehe makosa aliyomfanyia watu waliofanyia wote. Alirudi tena akakumbuka wakati anabadilisha nguo na kuondoa vinyago, aliomba msamaha kwa ndugu yake, kwa Mungu, akamwambia Mungu nisamehe, nilimdhulumu Esau, nilimfanyia vibaya hata Labani, nilifanya ujanja ujanja kupata malizi, nilidanganya danganya, nilifanya hivyo, lakini sasa awamu hii natoa maisha yangu kuwa wa Bwana. Bwana utakuwa furaha yangu, Bwana utakuwa nguvu zangu, Bwana utakuwa amani yangu, Bwana utakuwa kimbilio langu, Bwana utakuwa msaada wangu, Bwana utakuwa mpiganaji wangu, Bwana utakuwa msimamizi wangu, Bwana utakuwa kiongozi wangu, Bwana utanifungulia njia, Bwana utanionyesha mapenzi yako, kwa sababu awamu hii sihitaji kitu kingine. After all, ujana ulikuwa umekwisha, sasa ni mtu wa makamo, majukumu ni mengi mno. Kitu anachohitaji hahitaji kitu kingine, anahitaji uongozi wa Mungu katika maisha yake. Haleluya. Muda umepita mwaka jana, sijui ulitumieje, lakini mwaka huu uamue kama Yakobo kufanya maazimio kwamba nilicheza cheza, nilikwenda nikawa, ulikuwa na crooked ways. Crooked ways ni njia zilizopinda pinda. Mchungaji, mimi sijui, lakini wewe unajua. Lakini mwambie naazimia kubadilisha nguo hizi, na wasamehe wale walionikosea, wale walioniharibia mambo, wale walionichukia, na wasamehe wale niliowatendea vibaya, na achilia mambo ambayo yalikuwa mabaya kwangu, kwa sababu ni mwaka wa kupatana na Bwana, ni mwaka wa kusimama na Bwana. Ninahitaji nguvu zako kuliko kitu kingine, nahitaji uwepo wako kuliko kitu kingine, nahitaji kutembea na wewe kuliko kitu kingine. Ndivyo alivyokwenda Yakobo. Mwambie Mungu, unaweza kukumbuka mwaka jana mapito uliyopitia, mengine si mazuri kabisa, mengine hata kutoa ushuhuda kwa watu ni mabaya, lakini ashukuriwe Mungu, tunaanza mwaka huu. Tengeneza maazimio aliyofanya huyu mtu, akajenga madhabahu namba moja, ili nyumba yake iwe nyumba ya sala. Kwa hiyo unaanza kuona sasa si Mwisraeli moja. Haleluya! Ina maana hata mke wake yule alikuwa na vinyago, anaitwa Lea, alitupa vinyago. Ule mlango huo mbele tunaona alikufa akizaa watoto, lakini naamini alikuwa amekufa ametakaswa, kwa sababu vinyago mume wake walifunika wapi? Kwenye maloni. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona hapa yeye na familia yake wakajenga ushirika. Kwa hiyo familia yake yote sasa sio Israeli peke yake, ila ni Waisraeli, yaani ni watu wa Mungu, ni watu waliokombolewa. Maisha yao yanakuwa separate. Hebu separate, ni maisha ya kutengwa. Haleluya! Watu wakiwaona wanatembea njiani wanasema wale ni watu wa Mungu. Haleluya! Ule ni msafara wa watu wa Mungu. Hili kanisa ni la watu wa Mungu. Huu msafara wa watu wa Mungu, sio mtu mmoja, wote kwa pamoja. Haleluya! Hebu nyosha mkono wako, wote kwa pamoja. Haleluya! Punga mkono wako, si mtu mmoja, wote ni Israeli. Ni msafara wote wanaoenda mbinguni, ni msafara wote wanaotoa sifa. Ndio maana huu msafara wanapoanza kumsifu Mungu kwa pamoja, mioyo yao ikiwa imetakaswa, Mungu anashuka. Haleluya! Wao si mtu mmoja tena, yaani Yakobo peke yake, Israeli moja, ni Waisraeli waliokombolewa, waliotakaswa, waliofanywa upya na damu ya Yesu, wale ambao upendo wa Mungu unamimilika, na wao hawapendi jambo lingine kumwabudu Mungu na kumpa Mungu sifa inayostahili. Unajua kilitokea nini baada ya maazimio haya? Mungu akaleta hofu. Unasikia? Mungu akaleta hofu kwa mataifa yote popote walipokuwa wanatembea wana wa Israeli. Mungu akaleta uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja na watu hawa. Nataka niseme, ukiyatengeneza vizuri mahusiano yako na Mungu, ukiyatengeneza vizuri mahusiano yako na Mungu, Mungu analeta hofu kwa watu wanaokuzunguka. Haleluya. Wenye mapepo ofisini au kazini kwako au majirani zako, unapozidi kudumu na Mungu, haleluya, hofu itawazunguka, hawezi kukupata. Nataka nikwambie, hakutakuwa na hofu ya wachawi, hofu ya waganga wa kienyeji, hofu ya mapepo, hofu ya majini na mambo kadha wa kadha ambayo adui anapenda kusudia katika maisha yetu. Hakuna kuwa na ajali za kipepo unaposafiri, kwa sababu ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja na wewe. Ule mstari wa 5, baada ya kuwa na uzoefu na Mungu, ule mstari wa 5 anasema hivi, wakashika njia. Unasikia? Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji ilivyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Unasikia? Hawakuwafuata. Kwa nini hawakuwafuata? Hakuna mtu ambaye anakumsogelea mtu anayetembea na Mungu. Unajua, mara nyingi tunashindwa kwa sababu hatujamjua Mungu na Mungu hajajifunua vizuri kwetu. Lakini nataka kusema kwamba kwa mtu wa Mungu aliyesimama, anayempenda Mungu, Mungu ambaye yuko upande wake, anazijua ahadi zake, ambaye ametoa maisha yake, hana hofu juu ya jambo lolote, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye. Haleluya. Kwa hiyo sasa wale walikuwa wanawafuata, wale maadui walikuwa upande wao wanapigana nao, Biblia inasema kwamba hofu ikawapata. Kwa hiyo kila mahali walipokuwa wanakwenda kwa pamoja, Mungu alikuwa pamoja nao, alikuwa ametangulia. Nataka nikwambie, ukitanguliza Mungu katika maisha yako, ukitoa maisha yako, uamsho mkubwa, ibada kubwa ndani ya nyumba yako, nataka hofu itawaingia wale watu waliokuwa wanakuchukia, wale ambao walikuwa wanakuwazia vibaya, wale waliokuwa na mipango mibaya, lazima washindwe. Hebu sema lazima washindwe. Haleluya. Hofu. Kwa hiyo kitu alichopata Mungu akamtangulia dhidi ya maadui yake, hakuna aliyeweza kusimama. Haleluya! Kwa sababu Mungu alikuwa upande wake. Mungu anaahidi ulinzi kwa wale wanaomtegemea. Haleluya! Lakini kanuni tumeiona, kujenga nini? Kujenga nini? Madhabahu. Tunaona jambo lingine ambalo Yakobo aliliona, uwepo wa Mungu kuwa juu yake. Uwepo wa Mungu. Wakristo wengi wamepoteza uwepo wa Mungu kwa sababu hawana nafasi na Mungu. Lakini unapojenga madhabahu, unapokuwa umeondoa vinyago, umeondoa, umejitakasa na umeamua, umeazimia kuishi maisha matakatifu, uwepo wa Mungu unakuwa juu yako. Katika ule mstari wa 9 mpaka 13, Mungu akamtokea Yakobo tena aliporudi kutoka huko Padani Aramu, akamwambia, jina lako ni Yakobo, hutaitwa Yakobo, lakini Israeli itakuwa jina lako. Akamwita jina lake Israeli. Mungu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Unaona, akajifunua kwake. Je, unataka Mungu ajifunue? Hebu jipeleke kwa Mungu, mwambie Mungu, muda mwingi nimekuwa nikijitegemea, nimekuwa nikipambana mwenyewe, naomba uwepo wa dhihirisho yako katika maisha yangu, hasa katika mwaka huu nachukua maamuzi. Anasema hivi, Mungu akajidhihirisha zake, akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uzidi. Anamwambia nini? Uzidi. Anampa ahadi, ukaongezeke, taifa na kundi la mataifa watatoka kwako, na wafalme watatoka viunoni mwako, na nchi hii niliyowapia Ibrahim na Isaka nitakupa wewe na uzao wake. Mungu akakwea juu kutoka mahali hapo aliposema naye. Haleluya. Kwa hiyo tunaona baraka za Mungu zinatamkwa. Unapotembea na Mungu, baraka za Mungu zinatembea. Baraka zipi unazitaka? Baraka za huduma, baraka za watoto, mafanikio kazini. Hapa kanisani tunataka baraka nyingi, tumepokea kidogo. Tunapoendelea kujitoa kwa Bwana, Mungu ataangusha mvua za baraka katikati yetu. Huu ni mwaka wa baraka na utangaza, ni mwaka wa mvua za Roho Mtakatifu kutembea katikati yetu. Yale yaliyopita yamepita, haleluya. Yale yaliyopita yamepita, tunaanza mpya kwa baraka nyingine. Mungu ametupa neno hili kwamba baraka zitakuwa pamoja na sisi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunaona uwepo wa Mungu ulikuwa nao, na Mungu akajifunua sana sana kwa Yakobo. Kwa kumalizia, tumeona hapa maisha ya Yakobo na jinsi Mungu alivyotembea naye. Lakini wewe mwaka huu nataka ufanye maazimio yafuatayo. Katika mwaka huu ambao tunaumaliza, nataka ufanye maamuzi yafuatayo. Maazimio matatu usimame nayo. Ikiwa unajua kwamba katika maisha yetu hapa tulipo duniani sio permanent, yani sio wa kudumu. Kwa hiyo utaishi kwa kujiangalia. Hebu soma katika Waebrania 13:14. Waebrania 13:14. Ikiwa unajua kwamba hapa wewe ni mgeni na mpitaji, kwa hiyo utachunga sana maisha yako. Waebrania 13:14.
Ibrania 13 mstari wa 14 Biblia inasema, maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao.
Hatuna mji udumuo, tunautafuta ule ujao. Kwa hiyo ukijua wewe ni mgeni, Utakuwa mwangalifu katika maisha yako. Wafilipi 3:30
Sura ya 3 mstari wa 30
wa 20.
wa 20, Biblia inasema, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
Amen. Basi kama tunatambua hivyo kwamba ni wageni, jambo la kwanza, azimio la kwanza utakalofanya kwamba utakabili mazingira yote yatakayokupata 2024 kwa jicho la imani. Mazingira mbalimbali yatakutokea. Mazingira huwa yanabadilika badilika. Leo hiko nje, ni juzi juzi tu kulikuwa kiangazi, lakini mazingira yamebadilika. Pale nyumbani sikuwahi kujua kwamba pana konokono huwa wanakula maharage. Tulipanda kilo karibu 3, wamemaliza zote. Hatukujua mazingira yamebadilika. Miaka mingine haikuwa hivyo, lakini wametokea konokono wengi. Ukitaka kukusanya kila siku unaweza kukusanya ndoo kwa pamoja. Mazingira yanabadilika badilika. Ndivyo yalivyo maisha yetu katika vipindi vyetu vya maisha. Mazingira yatabadilika badilika, mengine yatakuwa hasi sana, lakini mengine yatakuwa chanya, yani yatakuwa mazuri, mazingira mazuri. Mwaka huu utakutana na watu wengine ambao hukuwahi kutana nao. Mazingira yamebadilika. Inawezekana kubadilishwa hata kazi hukuzoea. Mazingira yamebadilika, hata shughuli zako zimebadilika. Mazingira yanaweza kubadilika badilika, lakini tumeambiwa wakati wowote mazingira yatapokuwa yanabadilika mwaka huu, lakini usimame na jicho la imani. Yeye tuliyemwamini hawezi kubadilika. Yeye ni mwaminifu, anadumu wa kuaminiwa. Mazingira yoyote anaweza kutupigania na kutusaidia. Katika mazingira yote tutakayokuwa, unasema mimi ni mtu wa imani, nimefanya maazimio. Tumeona maazimio aliyofanya Yakobo, alifanya maazimio makubwa. Haleluya! Na sisi katika mwaka huu mazingira yoyote yatakayotokea tutayakabili kwa imani, kwa neno la Mungu, kwa ahadi za Mungu, kwa yale aliyoahidi, na tutasimamia hayo. Hatutasimamia katika mazingira, kwa sababu mazingira huwa yanabadilika badilika. Hata watu huwa wanabadilika, watu wanabadilika kabisa. Watu, vitu vinaweza kubadilika, siasa zinabadilika, uchumi unabadilika, vitu vyote vinabadilika, lakini kwa sisi ambao ni watu wa Mungu haviwezi kutubadilisha, kwa sababu tunamjua yeye tuliyomwamini. Mazingira yawe mazuri, mazingira yakatishe tamaa, yaonekane mabaya kwa macho, lakini tutasimama bila wasiwasi wowote kwa imani. Nasema mimi ni Mwisraeli, namjua niliyemwamini, namjua yeye ni mwaminifu katika ahadi zake, nitatembea naye, nitashikamana pamoja naye. Haleluya. Yawe mazuri, yawe yanafurahisha, mazingira yanaweza kubadilika, lakini Mungu wetu hawezi kubadilika. Sisi tutasimama mwaka huu na neno lake. Hebu sema, nitasimama katika neno lake, nitasimama na ahadi zake, yale aliyoahidi ndiyo nitayosimamia. Nitasimamia neno lake katika mwaka huu. Mwaka jana nimesimamia mambo ya watu, nimesimamia maneno ninayosikia sikia, nimesikia mazingira yanayoenda, lakini mwaka huu hata kama ni shughuli zangu za biashara, hata shughuli zangu za kawaida, nitasimama kwa imani. Nitajua kwamba Mungu ndiye ananitolea, ndiye ananipa mahitaji yangu, ndiye msaada wangu, ndiye nguvu yangu. Nitasimama kwa neno la Mungu. Mazingira yabadilike badilike, nitasimama na neno la Mungu. Hilo ndio azimio ambalo unaweza kufanya mwaka huu. Nitasimama na yale aliyoahidi. Mambo gani ambayo Mungu ameahidi katika maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya afya yako, Inawezekana mwaka jana ulikuwa na afya ngumu mbaya kwa pamoja nawe ukasema mwaka huu unaweza kufa. Hebu muamini Mungu, likubali neno la Mungu, mwambie mwaka huu nitakuwa mtu wa imani. Ndio maana tumeandika pale, Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Haleluya. Hivyo ndivyo tunavyosoma katika Warumi 4:21. Mungu afanya nini? Aweza kufanya yale aliyofanya nini? Ahidi. Kwa hiyo tutakuwa na imani ya kupokea yale ambayo kwa muda mrefu, kwa miaka mingi yalikuwa hayawezekaniki. Yale ambayo kwa miaka mingi yalikuwa hayawezekaniki, mwaka huu ni Mungu tunampenda kumuona akionekana katikati yetu, Bwana akitenda, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye anatimiza kwa wake. Lakini hatutasahau maazimio aliyofanya Yakobo, kujitoa kwa Bwana na kujenga madhabahu. Jambo lingine la pili ni nitatumia kila nafasi kujinidhamisha, tujinidhamisha wenyewe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Unasikia? Kuna wengi hapa mliahidi mwaka jana kwamba nitamtumikia. Mwaka uliopita ulisema kwamba nitaleta mtu mmoja, yakawa mabango tu na maneno, lakini mwaka huu azimia, Mungu yuko pamoja nao. Mungu mwamini, useme uamini mwaka huu kwamba mimi nitajinadhimisha mwenyewe kufanya kazi ya Bwana. Hebu soma katika waraka wa pili wa Timotheo mstari wa kwanza, mlango wa kwanza 6-7. Nitatumia kila nafsa, kila fursa ambayo Mungu atanipa kufanya kazi ya Bwana.
Timotheo wa pili
Mlango wa kwanza mstari wa 6-7.
6, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili sura ya kwanza, mstari wa sura ya kwanza mstari wa 6 na 7, Biblia inasema, kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Utachochea karama kwa pamoja. Mwambie Bwana, mwaka huu naahidi kukutumikia. Nitachochea. Kuna watu wengi Mungu amezungumza na wewe, lakini inaonekana huoni matunda, huoni matokeo. Lakini mwambie mwaka huu nitajitoa kwa ajili ya kazi yako. Nitajitoa kwa ajili ya kazi yako. Kwa hiyo utapata nafasi ya kuomba na kufunga, kutafuta uso wa Bwana ili ujue mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Kila unapopata nafasi utaingia katika kufanya huduma kwa ajili ya Bwana. Utachukua muda mwingi Biblia na kusoma neno la Mungu na kuja kusikia neno la Mungu. Itakuwa ni nafasi yako kusoma neno la Mungu, maombi na kufanya nafasi ya kuwashuhudia au kutenda kazi ya Bwana kwa kadri Mungu anapokupa nafasi. Usiache fursa mbalimbali ambazo Mungu anapokuja. Unapokuja kanisani usije peke yako. Hebu kawaambia watu wengine matendo makuu ambayo Mungu amefanya kazi katika mahali hapa. Utawakaribisha na kuwaleta wengine kuambia kwamba hapa ni mahali hapa kutana na Mungu, na ndivyo tulivyokiri kwamba Mungu yuko mahali hapa na Mungu anatembea, Mungu mwenye kuponya, Mungu mwenye kusamehe. Utafanya hivyo. Hayo ni maazimio lazima ufanye moyoni mwako. Jambo la mwisho utakalofanya, utamwomba Mungu, utamwambia kwamba unasema na nitajenga tabia ya Kristo ndani yangu. Jenga tabia ya Kristo ndani yako. Tuna Wakristo wengi ambao ukiwaona huko mtaani utafikiri hawajai mjua Mungu. Wanakuwa Wakristo wa Jumapili. Maneno, matendo na maisha yao na shuhuda zao ziko hivyo. Lakini utaazimia mwaka huu kwamba nataka kufanana na wewe. Nataka kufanana na wewe. Nataka kuwa mwaminifu kwako na kwa watu wengine.
Utaepuka maeneo yote hatarishi. Unafahamu maeneo hatarishi? Yako maeneo hatarishi ambayo kwa mtumishi wa Mungu kama wewe hutaki kuwepo. Kuna mhubiri mmoja mkubwa sana kule Marekani, amejipaka matope mwenyewe, ameenda amefanya urafiki na mtu ambaye hana sifa njema. Sasa wamechukua bango watu wengine kumpiga. Jumapili iliyopita ile alikuwa analia kanisani tu, anajitetea tuna pamoja, kwa sababu ameenda maeneo ambayo kama mtumishi wa Mungu hakupaswa awepo. Tuna pamoja. Ni mhubiri mkubwa mwenye heshima, lakini magazeti yana news zinamweka vizuri. Tuna pamoja. Kuna mhubiri mmoja wa Kipentekoste anasema, mtu kama wewe hukutakia uwepo hapo, unatia aibu kanisa la Bwana. Anajaribu kunyanyuka, anasema usihukumu, ndio maneno anayosema, lakini alijiweka mwenyewe katika maeneo nini hatarishi. Unaelewa maeneo hatarishi, sivyo? Kwenye business, kwenye mahusiano, kwenye shughuli, kwenye maofisi, tuna pamoja. Nilipokuwa mtumishi wa serikali, maeneo hatarishi nilikuwa nayajua. Kama kwa namna nilivyokwepa mimi sielewi, na hasa ukiwa na cheo, rushwa, tuna pamoja. Wakristo hawapokei rushwa. Sema amen. Amen. Wanamtegemea Mungu peke yake. Haleluya. Utajiepusha na mambo hayo na Mungu anapenda kukubariki. Haleluya. Maazimio mangapi? Matatu. Leo tusiwe na mwaka huu tusiwe na maazimio mengi, kwamba tumeazimia kufanya nini? La kwanza, tutakabili mazingira yote kwa jicho la nini? La imani. La pili, tumesema kwamba tutatumia kila nafasi kufanya nini? Kufanya kazi ya Bwana. Na tumeona katika kazi ya Bwana tutakuwa tunaomba na kufanya nini? Kufanya nini? Kuwahudumia watu, alafu na kufanya nini? Kusoma neno na kufanya nini? Na kushuhudia. Mwisho tumeona kwamba tutafanya nini? Tutajenga tabia nini? Ya Kristo katika maisha yetu. Kwa maneno mengine, tutajiepusha na maeneo yote yanayohatarisha usalama wa kiroho wa maisha yetu. Haleluya. Hebu kama umebarikiwa na ujumbe huu, nyosha mkono, bariki Bwana. Haleluya. Kwa hiyo basi tutapokea, tutakuwa na imani ya kupokea. Nina uthabiti kabisa katika moyo wangu. Tutafanya kwa ujasiri jambo lolote bila hofu yoyote. Na naamini kwa kumalizia mwaka tutatenda kwa mafanikio makubwa. Haleluya. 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 Amen. Naomba waimbaji tuingie, tumshukuru Mungu. Ujumbe wangu wa mwaka, kuanza mwaka umemalizikia hapa. Haleluya.